Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Jenista Joachim Mhagama, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Peramiho, amezindua programu ya uwashaji wa umeme wa REA katika kijiji cha Chiulungi jimboni humo. Akizungumza na wananchi baada ya kuwasha umeme huo, aliwataka kuwa waingize umeme majumbani mwao ili waweze kutimiza adhima ya serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, amewataka wakala wa umeme vijijini REA kwa kushirikiana na TANESCO kuhakikisha umeme huo unaingizwa kwenye nyumba za ibada, taasisi za umma ili ziweze kunufaika na nishati hiyo.
Hatimaye safi sana. Ahaya, ahaya, ahaya.
Dr. Samia oye! Dr. Samia ameweza hajaweza? Rais wetu ameweza hajaweza? Mheshimiwa mbunge wenu ameweza hajaweza? Mheshimiwa diwani hajaweza ameweza? Chama cha Mapinduzi oye! Mheshimiwa Rais oye! Haya, niwashe nisiwashe? Niwashe Chiulungi nisiwashe? Niondoe giza Chiulungi nisiondoe? Haya, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko oye! Basi nawashukuru sana ndugu zetu wa TANESCO, lakini ndugu zetu wa REA, na shukrani hizo pia tunaomba mzifikishe kwa naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya katika taifa letu la kuhakikisha kwamba nchi inaondoka kwenye giza. Lakini mkishafikisha salamu hizo kwake, tunaomba salamu hizo zipelekwe kwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa uwekezaji huo mkubwa wa fedha nyingi, lakini tunafarijika kuona kwamba mpaka mwezi wa 9 jimbo zima la Peramiho vijiji vyote vitakuwa vimefikiwa na umeme. Na mimi mwenyewe ni shahidi, juzi nilikuwa na timu ya REA na nilikuwa na timu ya TANESCO, tulikuwa na Mbendo na tumekuta nyaya sasa zinavutwa kuelekea kwenye kijiji cha Nambendo. Kwa hiyo tunaamini kabisa vijiji vyote hivyo vinne vilivyobakia mpaka mwezi wa 9 katika jimbo zima umeme utakuwa umefika. Kwa hiyo kazi kubwa tunapokea hivyo vitongoji 35 ambavyo mnaendelea kupeleka. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo sasa hivi tunataka tusaidiane na nyie ni kuhakikisha kwamba vitongoji vyote vilivyobakia kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa na serikali na Wizara ya Nishati, basi umeme huko nako ufike haraka ili wananchi wa jimbo la Peramiho na Watanzania kwa ujumla wafaidi maendeleo haya adhimu yaliyoletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kikubwa tunafurahi sana kwa sababu wizara imeendelea kusimamia ajenda ya kumwezesha mwananchi wa Tanzania na hasa kijijini kuhakikisha anaunganisha umeme kwa gharama nafuu. Na ninaamini kwamba hata wenzetu hapa Chiulungi watafaidika na ile 27,000 ya kuunganisha umeme kwenye nyumba zao, na hilo ni jambo zuri. Na naomba niwahakikishie wananchi wa Chiulungi wanao uwezo, wanalima sana na wana kuku wengi. Kwa hiyo hiyo 27,000 ni sawa na jogoo mkubwa mmoja. Kwa hiyo wananchi hawa wa Chiulungi wale wenye majogoo, akiuza tu jogoo lake moja, umeme umeingia kwenye nyumba yake. Kwa hiyo tunaomba tuwapongezeni sana. Tunaomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, tumpongeze sana Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwa kuendelea kuona umuhimu wa wananchi wa vijijini kuunganishiwa umeme kwa hiyo shilingi 27,000. Lakini jambo kubwa ambalo ningewaomba sana, ninazo taasisi za dini, nina msikiti hapa Chiulungi, ninaomba sana katika huu ujazilizi tunaoendelea nao, Ni lazima umeme ufike kwenye msikiti wetu. Na leo nimesali kwenye kanisa la Kigango cha Chiulungi na nimeona pale umeme haujafika bado. Kwa hiyo ninaomba sana taasisi za dini, lakini na taasisi hizi za serikali ikiwemo shule zetu, ofisi ya kijiji na taasisi nyingine ambazo zinatoa huduma kwa wananchi, basi tujitahidi, kwa sababu taasisi zote kama zimekwisha kupitiwa na hii miundombinu, kipaumbele cha kushusha kishushwe kwenye hizo taasisi ambazo zinachukua mkusanyiko mkubwa, mkusanyiko wa wananchi wengi. Na kama hapa shule tunapozindulia umeme wa REA leo, ni katika eneo ambalo litafaidika sana na utoaji elimu, taaluma ya elimu kwa watoto wetu kukiwa na umeme. Nimpongeze Mheshimiwa diwani wa kata, tena ni mwanamke, mama jasiri, mpambanaji ambaye hachoki kusimamia maendeleo ya kata yake ya Parangu. Mheshimiwa diwani, tunakupongeza sana. Nipongeze viongozi wengine wote. Tunaye katibu tawala wetu wa wilaya yuko hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Tunaye mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa na yeye kuendelea kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya uchaguzi inafanikiwa. Lakini tunaye mwenye duka na sisi wote ni wauzaji kwenye duka lake, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Songea Vijijini, naye amekuja kushuhudia utekelezaji wa ilani. Lakini tunao mabosi wetu, waajiri wetu, wananchi wote wa kata ya Parangu na hasa kijiji hiki cha Chiulungi. Wananchi oye! Ya kuondoa giza katika taifa hili, lakini sio uondoaji wa giza tu, ni ukuzaji wa uchumi. Umeme unaleta chachu ya maendeleo. Baada ya muda sio mrefu, Chiulungi tutaona itaanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vitakuwa ni chachu ya maendeleo ya kiuchumi kwenye eneo hili, kijiji hiki, lakini katika kata nzima. Kwa hiyo sasa niko tayari jamani, narudia tena, niwashe nisiwashe? Niwashe nisiwashe? Haya, kwa hiyo naanza kwa kukata halafu nawasha, nakata halafu nawasha. Haya, mko tayari Chiulungi? Haya, makofi na vigelegele.
Tayari mgeni rasmi amekamata mkasi kuashiria kwamba zoezi hili amekata makasi na sasa yupo tayari kuwasha umeme wetu kwenye nyumba hii ya shule msingi Chiulungi.